Unaitwa nani?
Naitwa Devota.
Hiyo sio afya yako. Umetoka wapi?
That is not your health. Where are you from?
Karatu.
Karatu.
Ndio.
Baba yuko wapi?
Karatu.
Where is your dad?
Mama wako wote Karatu.
Karatu pia. Ndio.
Njoo. Umesema unaitwa Devota.
Ndio.
Jina lingine?
Devota hilo hilo tu.
Devota hivyo hivyo. Hauna jina lingine?
Yeah, ila ninalo kipindi fulani nilifeli darasa la 7 nikabadilisha jina tu la mtu.
You miss nothing, my father. Ongeza makofi kwa Yesu.
Wewe mdada, umefeli maisha.
Sister, you fell in love.
Kabisa.
Umefeli maisha.
Maisha.
Kwa sababu mwenye jina amekuja kuchukua cha kwake na anakunyonya damu.
Because the owner of the name has come to take and he blood sucks you.
Amechukua jina la mtu ambaye hajasoma, ameshindwa kusoma,
She took the name of a person who failed to study so as she can use it to exit life.
ili yeye atumie afaulu maisha. Amefeli. Alafu mwenye hiyo jina anataka damu.
She has failed, but the owner of the name wants blood.
Ila sijatumia muda mrefu.
Mwanangu, nataka tuongee na kwenu.
I want us to speak to your family.
Ndio.
Sawa, Pastor Ezekiel, nataka tuongee na kwao.
I want to talk to the family
Sawa?
Sawa.
Turudishe vya watu, ubaki na maisha yako.
so as we can restore.
Amina.
Hebu niangalie, sema mimi ninatosheleza kama nilivyowekwa na Mungu.
Mimi natosheleza kama nilivyoumbwa na
Say, I'm
Amen.
Mungu.
sufficient as created by God.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.